Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo chaneli pekee na kuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako ni rahisi ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye chaneli hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Sisi ni Kongo Yetu News TV. Kama kawaida, tuko hapa kwa ajili yako asubuhi saa 6 jioni ili tukuletee yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Je, walitambua lako ni rahisi ni kujisajili kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi. Unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Naam, bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa yetu ambayo tumekuandalia leo hii. Ni tarehe 21 mwezi ni wa tatu, ni wa nane, mwaka ni wa 2025. Habari zetu tutazianzia kama kawaida Nord Kivu, Sud Kivu, ambapo usalama mdogo waendelea kuripotiwa kati ya makundi yanayomiliki silaha mkiwemo kundi la Twirwaneho M23 ambapo wanaendelea kukabiliana vikali pamoja na jeshi la taifa Wazalendo wakiungwa mkono na jeshi la Burundi. Ikumbukwe pia M23 Twirwaneho nazo zinashutumiwa na serikali ya nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo pia na Umoja wa Mataifa kuwa wanaungwa mkono na jeshi la Rwanda. Upande wa waasi hawa wa M23 na Twirwaneho wanakanusha madai hayo, hivyo hivyo na nchi ya Rwanda inakanusha madai hayo. Habari zetu tutaziangazia huko Muhuzi, huko ni katika tarafa la Mwenga, Bijombo katika tarafa la Fizi, Uvira mjini, Lumbishi huko ni Masisi, Nord Kivu, Ntente huko pia ni Masisi. Hakokote kunaripotiwa habari nyingi kuhusu mapambano yanayoendelea. Hayo na mengine ambayo tumekuandalia ndiyo tunakuja moja kwa moja tukikuelezea vile hali ilivyo. Bila kuponda muda, tumeingia kwenye taarifa zetu, tutazianzia huku nchini Burundi, Bujumbura. General Gasita Olivier wa FARDC ametoka Kisangani Kindu, kwa sasa yuko Burundi. Alipofika Burundi, msafara wake alikusanya raia wa Wakongomani akawapeleka kwenye mkutano ambao anamobilize vijana wote kuweza kusimama na kuvuka nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na kuunga mkono jeshi la taifa FARDC pamoja na wazalendo ili waweze kuendelea kupigana na waasi wa M23 na Twirwaneho. Gasita Olivier ni wa kabila la Wanyamulenge ambaye anayehudumu kwa jeshi la FARDC. Kumbuka ya kwamba Gasita huyu alikuwa jeshi ambaye alikuwa amesimamia mji wa Bukavu wakati walipokimbia wakiacha maeneo ya Bukavu na kukamatwa na jeshi la M23. Kwa sasa Gasita ako katika sensibilisation ya vijana ili waweze kuvuka na kwenda kuunga jeshi la taifa Wazalendo mkono na waweze kupigana na makundi hayo yanayomiliki silaha. Habari tunazo kutoka huku Muhuzi. Muhuzi ni katika milima huko Hoprato, katika milima ambaye iko huko juu maeneo ya Rurambo, chini ya Rurambo, lakini katika tarafa la Mwenga. Vita inaendelea, ni mapambano makali ambapo jeshi la M23.
Na Twirwaneho wengi walikuwa wamejaribu kuingia kwenda kupea msaada wenzao ambao wako maeneo ya Kahororo, Kageregere na maeneo ya Minembwe, lakini hii ni wiki yote wakiwa wamezuiliwa na kundi hili la Wazalendo na jeshi la Burundi. Mapambano yanaendelea ili wakiwazuia wasiweze kusonga mbele. Ni vita hii wiki yote, ni risasi kwa risasi, kila siku wakikabiliana vikali wanajeshi hawa. Na Uvira, wanajeshi wengi wa FARDC wanaendelea kupanda milima wakielekea huko katika Haut Plateau kupeana msaada kwa jeshi wengine wako huko na kundi la Wazalendo pamoja na jeshi la Burundi, ambapo wanaendelea kukabiliana vikali na wanajeshi hawa wa kundi la M23 na Twirwaneho. Na tukielekea huku Masisi, Masisi pia vita inaendelea, mapambano makali yanaendelea kati ya kundi la M23 na jeshi la taifa ambapo wanaendelea kupigana. Ni mapambano yaliripotiwa mnamo jana huku maeneo ya Lumbishi. Mapambano yalianza mnamo saa 9 za jioni hadi saa 1 usiku. Habari ninazo zinasema ya kwamba leo hii asubuhi pia mapambano yameweza kuibuka makali saa 11 kati ya kundi la M23 na kundi la Wazalendo pamoja na jeshi la taifa. Kabla niendelee na habari zetu, acha nikuombe, kama wewe ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi ama wewe ni mwenyeji lakini bado hujajisajili kwenye channel hii, hii ndiyo nafasi yako nzuri ya kuweza kujiandikisha ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, haina gharama, haina malipo, ni bure. Unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Naam, tukiendelea na habari zetu, huku Masisi bado maeneo yanayojulikana kama Ntete, maeneo ya Ntete kumeweza kuripotiwa pia mapambano makali kati ya kundi la M23 na jeshi la taifa FARDC, wanaendelea kukabiliana vikali na kupigana. Huku Ntete Masisi kumeripotiwa mapambano makali. Bijombo pia kumeweza kuripotiwa usalama mdogo. Ni baada ya wanajeshi wengi wa Burundi walikuwa huko, wengi wameweza kuelekea maeneo ya huku Muhuzi wakienda kuunga mkono wanajeshi wa taifa FARDC na Wazalendo. Kwa sasa hali huku Bijombo siyo hali nzuri, mapambano yanaweza kuibuka muda wowote. Jeshi la Twirwaneho pamoja na M23 nao wanaendelea kukaribia maeneo haya ya Bijombo wakitoka katika maeneo mengi kadhalika tofauti hapa Haut Plateau. Na haya ndiyo tulikuwa tumekuandalia kwa siku ya leo, lakini tukikuomba usikae mbali ama usiende mbali. Sisi bado hatujaenda, bado tuko hapa, tutarudi masaa yajao na habari zingine nyingi, tukikujuza mengi yanayoendelea kuripotiwa, na kutakia kila la heri mahali popote ulipo kwa chochote unachokifanya. Asante.